Hii barabara inatupa changamoto kubwa kulingana na kwamba hii barabara inategemewa sana, kwa sababu watu wengi wanategemea Mlangali kuja kuchukua mahitaji mbalimbali, afu vile vile wanategemea kuitumia hii barabara kutoka Mlangali kwenda Mroo. Hapa watu wanasafirisha mizigo yao kutoka Mlangali, yakiwemo maparachichi, yani zikiwemo bidhaa nyingi za kwenda Mroo, zinalazimika kushuka kwenye eneo hili. Tunapata usumbufu mkubwa sana kulingana na hili eneo na barabara hii ilivyoharibika. Na isitoshe, hii barabara inaingiza mapato makubwa sana. Kila siku gari za mchanga, yani maroli ya mchanga, magari makubwa ya mchanga yanapita kwenye barabara hii, lakini tatizo hii barabara haijathaminiwa na viongozi. Yani nawaomba waiangalie hii barabara kwa hali ya juu sana, ikiweze, yani kulingana na kwamba wapo wanafunzi pia wanaotoka Ndolezi wanasoma Mlangali, kwa hiyo wanapata shida sana na usumbufu na hii barabara. Kwa hiyo naiomba serikali iangalie hii barabara, yani tutengenezee hii barabara, tunapata shida sana wananchi. Changamoto hii barabara hii tangia ilivyotengenezwa ni miaka mingi. Wananchi wa Mlangali sisi tumefanya yani yawezekanayo, kama mnavyoona ipo pumba za mchele hapo zinamwagwa, kokoto zinaokotwa toka wapi huko zinamwagwa, mawe yanamwagwa, tofali zinamwagwa hapo, lakini zinasagwasagwa. Inatakiwa tu serikali ichukue jukumu la kutengeneza, tofauti na wananchi walivyochukua jitihada zao zimeishia.
Kwa jina naitwa Petro Uhuru Kayanga, ni mkazi wa kata Mlangali. Hii barabara imekuwa changamoto miaka kadhaa, yani miaka mingi, kati ya zaidi ya miaka 10, na hapa huwa panaitwa yani kilio cha wana Mlangali. Watoto wanapoenda shuleni, magari ya mchanga haya, usafiri wa kawaida imekuwa changamoto, usafiri hata wa miguu pia, sio pikipiki, sio magari, ni changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie, maana tumefika tu hapa, imekuwa tumefikia mwisho.
Ni katika kata ya Mlangali, kijiji cha Mlangali, mkoani Songwe, ambako wananchi wamelalamika kuhusiana na changamoto na adha ambayo wamekuwa wakipitia miaka mingi. Kama unavyoona barabara, gari zinashindwa kupita, lakini vile vile vyombo mbalimbali vya usafiri, hata wale wanaotembea kwa miguu wamekuwa wakishindwa kupita.